Yakiwa amebaki masaa machache kuelekea mchezo wetu dhidi ya Club Africain, hapa nazungumza na Amri Kiemba. Yeye amewahi kucheza Yanga, lakini amewahi, ana experience kubwa pia ya michezo ya kimataifa. Akiwa Yanga amewahi kucheza na experience. Hawa ni Waarabu pia kama ambao tunakwenda kukutana nao Club Africain, wana asili pia ya Kiarabu. Kuna siri gani kwa Waarabu wakiwa nyumbani kwao? Kuna vitu gani ambavyo labda Amri Kiemba anaweza akawashauri labda wachezaji wetu, akipata hata nafasi ya kuzungumza nao kidogo, tunaweza kupata mawili matatu. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Fani 255, Fani TZ. Karibu hapa kuanzia sasa mpaka tamati. Kuna uhondo mzuri sana hapa. Kwema Kiemba?
Alhamdulillah.
Nabidi nikupejeze wananchi wewe.
Fresh. Mimi na zote ninazo nyumbani. Mimi na nyumbani na jezi nyingi sana.
Hatujaonana muda mrefu kidogo.
Nashukuru Mungu bana.
Tupo vizuri?
Tunaendelea vizuri kabisa.
Ukiona Yanga inacheza michezo ya kimataifa, picha gani huwa inakujia kichwani?
Ni michuano ambayo kwanza ina heshima kwa Afrika, lakini pia ni michuano ambayo kila mchezaji ana ndoto ya kuicheza. Kwa hiyo kuchezea timu kama Yanga halafu hauchezi michuano ya kimataifa, nadhani miongoni mwa ndoto za wachezaji zinaweza zikawa hazijafikiwa. Kwa hiyo kitendo cha kuona Yanga inacheza ni kwamba tayari ndoto za wachezaji zinafikiwa, lakini pia kama klabu inafikia yale malengo ya kwamba ni miongoni mwa vilabu vikubwa barani Afrika na vikongwe pia.
Sawa. Umecheza wewe Young Africans, umecheza michezo ya kimataifa, hasa hawa Waarabu, nadhani utakuwa unawafahamu vizuri watu wenye asili ya Kiarabu kama wanacheza mpira sawa, wengine tunaambiwa wana speed, wana pace ya kasi kweli kweli, wengine wanajua kuzicheza hizi mechi. Wakati wenu mkiwa mnacheza ulikuwa wakati gani? Natamani kupata story kidogo kutoka kwako dhidi ya Esperance.
Esperance ilikuwa 2007. Tulianza hatua za awali zile, tulianza na timu kutoka Komoro. Tukawafunga wakatoka, tukaenda kucheza na timu kutoka ilikuwa ni Klabu Atletico ya Angola.
Angola.
Nayo tuliwatoa baada ya kushinda hapa nyumbani goli 3. Tukaenda Angola tukafungwa goli 2, kwa hiyo tukawa tumepita. Ikawa wakati ule unajua ilikuwa hakuna, yani ni moja kwa moja ukipita unaingia kwenye robo, kwenye makundi ndio ilikuwa robo.
Okay.
Kwa hiyo ilibidi una hatua tatu za kuvuka kuweza kuingia kwenye makundi. Kwa hiyo tukawa tunatakiwa kucheza na Esperance. Na mechi ya kwanza tulianzia kuchezea ugenini.
Okay. Tunisia.
Na mechi ile
Hiyo ilikuwa ngumu kweli kweli, tunaanza Tunisia mzee wangu.
mechi ilikuwa ngumu na tulipoteza kwa goli 2, lakini kwa namna mechi ilivyoenda, dakika kama 10 za mwanzo tayari mlinzi wetu Hamisi Yusufu alikuwa ameshapewa kadi nyekundu.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzito imetuelemea kwa maana idadi pia wachezaji ndani ya kiwanja, halafu na Waarabu wanapokuwa nyumbani ni tofauti na wanavyocheza nje. Wao wakienda nje wanajitahidi kuweka mpira kuwa wa polepole sana, kila faulu wakifanyiwa wanajiangusha na vitu kama hivyo, na wao wakiupata wanataka tu kupoteza nyakati ile na kushusha tempo ya wapinzani. Lakini wanapokuwa kwao wao sasa ndo wanataka kudictate game, kwa maana kwamba wana set pace ya game, na bahati mbaya au nzuri na advantage nyingi huwa wanapewa. Kwa hiyo zile advantage wakipata wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo wakiwa nyumbani ni tofauti, na inawezekana uko kaenda kama mechi ambayo tucheza nao, wakati unafikiria wale wachezaji wale wasumbueni, wakija ugenini haumuoni hata mmoja akiwa anacheza.
Okay.
Au mkicheza nao nyumbani unaweza kwenda kwao, una mpango na wale wachezaji, ukakuta wako tu pembeni wanakunywa kahawa, lakini kuna wengine ambao ndio wanawategemea kwa michezo ya nyumbani, kwa maana wana uwezo wa kukimbia, lakini pia wana uwezo mzuri wa kutumia nafasi. Away wanakuja na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kudefend na kutunza mpira kwa ajili ya ku buy time.
Unamwambia nini mchezaji wa Yanga kwa nafasi yake yoyote, kwa maana golikipa mpaka mchezaji ambaye anamaliza pale kushambulia, ukipata nafasi ya kumshauri, kwa sababu unawafahamu Waarabu, umewajua kwamba pengine wasicheze kabisa wale waliocheza kwa Mkapa na kumbe hawajaanza leo tabia yao kujiangusha angusha.
Kikubwa ni kwamba kwa mechi ambayo Yanga wanaenda kucheza ni mechi ambayo ipo 50 kwa 50. Kwa hiyo Kwanza timu wachezaji wanapaswa kujua tayari wana kitu wanapaswa kukilinda, kwa maana kwamba kuna sare ya bila bila inapaswa kuendelea kulindwa wakati ikitafutwa matokeo mengine ambayo yatakuwa ni chanya zaidi. Ukishakuwa nyuma ya mchezo alafu upo ugenini kidogo, umakini huwa unapotea. Kwa hiyo kwa wachezaji namna ambavyo wanaweza kutoa nguvu nadhani inapaswa kuwepo ya ziada. Kama wanatoa 80% basi wanapaswa kufika 120 kwa ajili ya kuweza kumaintain zile pressure za away, kwa sababu kuna vitu vingi vya nje ya kiwanja ambavyo vinaleta msukumo kwenye timu, lakini pia wakati mwingine kila kosa ambalo utalifanya mwamuzi atalihesabu. Kama nakwambia Hamisi Yusufu dakika 10 za mwanzo alifanya sliding mbili tu ambazo zote hakuwini mpira, yule mchezaji aliutoa mpira kidogo akamgusa mara pili, akapewa kadi nyekundu akawa ametoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wachezaji wanapaswa kujua kwamba tuko away, tunapaswa kucheza kwa kufuata utaratibu, lakini kucheza kama timu. Hakuna shujaa mmoja ambaye anaweza kuiokoa Yanga kwenye mchezo wa kesho, isipokuwa timu inaweza kumfanya mchezaji mmoja akawa shujaa. Kwa maana timu kwanza icheze ndio itaweza,
Hiyo inabidi tuandike hiyo, hakuna shujaa
ambaye anaweza kuiokoa Yanga kwenye mchezo wa kesho, ila timu inaweza mfanya mchezaji mmoja akawa shujaa.
akawa shujaa.
Yeah.
Okay.
Kwa maana kwamba yeye anaweza kutengenezewa mazingira na akaamua mchezo, lakini akiwa peke yake tu ndani ya kiwanja itakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kikubwa ni teamwork, lakini kujitahidi kufuata maelekezo ambayo mwalimu anaona yanafaa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Mwamuzi anahesabu makosa ambayo labda pengine timu pinzani ambayo sio mwenyeji, pengine labda anaweza kawa anahesabu mara nyingi zaidi, anahesabu kwa usahihi kabisa. Hili jambo la home advantage huwa lipo kweli? Sisi ambao tunatazama mpira tunasikia tu, labda nyinyi ambao mmewahi kucheza, kuna home advantage kweli kwenye masuala ya makosa uwanjani?
Hilo haliwezi kupingika. Kama mimi kwa uzoefu wangu wa safari sio za vilabu tu, hata za timu ya taifa, mara nyingi sana ugenini tumejikuta tukicheza pungufu kwa sababu ya zile home advantage ambazo zinakuwepo. Lakini pia kwa mpira wa Afrika hauwezi kukwepa. Yaani mimi kuna wakati huwa nasikia watu wanalalamika kwamba Tanzania sijui wanafanya hawafanyi fair, wanawatendea vilabu vingine vibaya, lakini mimi sijawahi kuona. Mimi nadhani kwa kwetu hapa tu ni wastaarabu sana wa kuweza kucheza mpira wa kiungwana na kutafuta matokeo, lakini kwa nje watu wame advance. Afadhali uende kucheza kaskazini, kwa sababu kaskazini kidogo watu wanajihisi kama na wao wako karibu na Ulaya. Kwa hiyo vitu vingi wanajitahidi kuvifanya ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kuna advantage ambazo mwamuzi akiwa anachezesha mchezo wa nyumbani huwa timu ya mwenyeji inapata advantage ambazo inawezekana ukiwa mgeni kosa lile lile au jambo lile lile huwezi kupata faida kwenye jambo hilo kwa sababu tu ya ule uwenyeji wa timu. Kwa hiyo ni kweli. Na wakati mwingine unajua mtu akiwa ana uwezo, ukimpa hata ka nafasi kadogo tu ka upendeleo, anaweza kupata advantage na kugeuza matokeo. Kwa hiyo mbali na kusema kwamba kuna advantage wanapata, lakini pia huwa wanajitahidi kutengeneza timu zao ziweze kupambana kiwanjani, lakini pia inapotokea wanatakiwa kupewa ile faida basi wanaipata.
Bila shaka wachezaji wetu wanabidi wawe na usahihi wa matendo kwa asilimia kubwa, kwa sababu hakutakuwa na advantage sana, japo sheria 17 zitafuata.
Sheria zipo zinafuatwa, lakini unajua sheria zimeandikwa, anayetafsiri ni referee. Kwa hiyo yeye akitafsiri atakuja kuhukumiwa, lakini matokeo hayatabadilika. Tumeona mfano mechi ya Azam wametoka, lakini mwamuzi kasimamishwa miezi 3. Hakuna kilichobadilika kwa Azam, lakini mwamuzi ameshatafsiri sheria namna hiyo na matokeo yamekuja. Kwa hiyo anayetafsiri sheria ni mwamuzi, na ubaya sheria unajua imeweka mawazo ya mwamuzi ni kama ni sheria ya 18 ila ambayo haijawekwa rasmi. Yaani mwamuzi akisema hii ni offside, kama hakuna VAR kiwanjani hakuna mtu atabisha kwamba sio offside. Hata mtabishana nyie huku nje, lakini mpira unaendelea. Kwa hiyo ni kama ni sheria ya 18 ambayo haijawekwa rasmi kwenye maandishi, lakini mwamuzi ndo anatafsiri na mwamuzi ni mwanadamu. Unajua kitu ambacho anafanya mwanadamu Wakati mwingine anapenda tu vitu.
Moyo.
Yani moyo anaweza kujikuta tu anapenda tu, kama vile ambavyo mtu anaweza kuchukia tu kitu bila sababu yoyote. Kwa hiyo wakati mwingine wanaonekana wanafanya makosa ya kibinadamu, lakini kwa sababu nao wana sehemu ya hisia kwenye matukio.
Sawa. Watunisia ni watu ambao wanapenda sana kushangilia. Uwanja wao wa Club Africain tumeona baadhi ya picha na video, mashabiki ni wengi sana. Mkiwa wachezaji mnacheza katika mazingira hayo, yani kuna mashabiki wengi sana na mpo ugenini, huwa mnafanya vipi kucontrol hii hali?
Na kwa mchezaji ambaye unakuwa mara ya kwanza huwa inasumbua kwa sababu inafikia wakati hata hamwezi kuwasiliana ndani ya kiwanja kwa zile shangwe ambazo
hata kumuita mwenzako anaweza asisikie.
Sisi kama haja kuangalia ajui nini unakisema. Nakumbuka hata wakati tumeenda kucheza na Esperance, ilifikia wakati mwamuzi akaenda kubadilisha filimbi. Kwa sababu yani filimbi alikuwa anatumia ilikuwa tena haisikiki ndani ya kiwanja. Kwa hiyo akaenda kubadilisha kuchukua filimbi yenye sauti zaidi ili ambapo wachezaji waweze kumsikia. Kwa hiyo nadhani kwa sehemu kama mchezaji wa 12 kwa wenzetu wako mbali wana disturb kweli timu, na kama mchezaji hawezi kuwa na focus anaweza kutoka kwenye mpango wa timu na kujikuta anaingia na kucheza yeye peke yake kile ambacho anakijua.
Tumalizie hapa, unaona nafasi yoyote ya Young Africans kusogea? Kwa sababu umesema kuna 50-50 hapa, lakini ukichungulia vipi?
Kwa mimi kwa sababu ya kuheshimu mchezo na nimeuishi nikiwa nashuhudia matukio mengine ambayo hayatarajiwi yakitokea. Kwa hiyo mimi nadhani wale wote ambao wanaitoa Yanga kwenye michuano hii wanatumia karatasi zaidi kuliko kiwanja. Ukija kwenye karatasi kweli unaweza ukaona, utakuja kwenye hizo fakti za home advantage, utakuja kwa fakti za labda ligi inayotoka hiyo timu, utakuja washindani wake ni wakina nani na vitu kama hivyo, ina wachezaji gani, hivyo vyote vinabaki kwenye karatasi. Lakini ndani ya kiwanja unaona timu zote zina nafasi ya kupata matokeo, haswa kwa margin ya matokeo ambayo yametokea, kwamba hakuna timu ambayo ina faida kutokana na mchezo wa kwanza, zote zimejikuta ni kama hazijacheza. Kwa hiyo na mimi nadhani kwangu mimi siwezi kuitoa Yanga, navyoipa nafasi Yanga ndivyo ambavyo nitaipa nafasi wapinzani wao. Kwa hiyo nadhani Yanga wana nafasi kwenye mchezo huo, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie tuweze kuwa na timu nyingi ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa.
Inshallah. Tutakuja kubadilisha hii, sijafurahi sana kuiona.
Tulete
rangi zake. Yes, ni Amri Kiemba huyo ambaye amezungumza hapa. Bila shaka umepata funzo lolote ukicheza ugenini. Anakuambia mashabiki wa timu pinzani hasa katika ukanda huu wa nchi za Kiarabu wana kelele nyingi sana hasa wakiwa jukwaani. Tunapata funzo pia mwananchi. Ikija timu yoyote hapa na sisi inabidi tuwe na fujo kama hizi ambazo pengine zikawafanya wasisikilizane. Kiemba amekwambia ukiwa uwanjani unaweza usisikie hata kitu ambacho anakuita mwenzako, ama ukimuita mwenzako asikusikie kabisa. Basi kuna funzo hapa ambalo umelipata wewe mwananchi. Kwa udhamini mkubwa wa SportPesa ambao umetupa nguvu sisi kwa hapa, lakini pia GSM Sports, wauzaji bora kabisa wa vifaa vya michezo. Andika Instagram GSM Sports, hakika utakuta bidhaa zetu nzuri pale, watakuhudumia bila shaka. Wana bei za kuvutia kabisa, utapata pale viatu, utapata sandals, socks na nguo za tofauti kabisa za kimichezo. Afya Drinks wananipa afya mimi kuwa na afya imara kabisa na kutangaza na kuzungumza na wewe, bila shaka tunasikilizana vizuri kabisa. Endelea kuwa nasi. Maji ya afya ni maji muhimu kweli kweli, kwa sababu hayana baya, hayana mbambamba. Kwa niaba ya Fani TZ ambaye yupo nyuma ya kamera na timu nzima ya media Young Africans, mimi naitwa Latan Abdulaziz, kwa heri.